E bana, mimi naitwa Cisco, hii ni Data Sports, hakika no blah blah. Niko naye hapa Dominic Salamba, karibu na karibu tena ili uweze kupata taarifa njema bora za michezo na burudani kutoka kwetu. Ziko taarifa nyingi, lakini taarifa hii bwana inatoka ndani ya klabu ya Yanga. Young Africans wamedhamiria kuboresha kikosi chao, hasa kuongeza wachezaji ambao wana uwezo mkubwa kweli kweli. Kabla tuja kujuza ni nani huyo ambaye Young Africans wamemalizana naye, wacha pia nikupatie taarifa njema kutoka Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili wa chengachenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati utapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Unanunua bati wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Brother Dominic Salamba, habari ya wakati huu?
Mimi niko vizuri, siza kwako?
Bwana, mimi namshukuru Mungu silalamiki.
Ndio.
Bana, kuna mchezaji anaitwa Eka Angel. Unamfahamu?
Ninamsikia.
Unamsikia?
Ninamsikia kwa sababu nilizoea kumuona akiwa katika ligi nyingine, katika nchi nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ulivyomtaja hapa, umenifanya niseme kwamba ninamsikia sikia.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Unapomsikia Eka Angel unapata taswira ya mchezaji gani, uimara wake, ubora wake, ni mchezaji wa aina gani huyu Eka Angel?
Nafikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao tunasema ni wanaitwa ni versatile player, wachezaji ambao wanacheza katika maeneo mengi, lakini anamudu zaidi kwenye eneo la kiungo cha ushambuliaji, kiungo cha ulinzi, na kuna wakati unaweza ukamtumia kama attacking midfielder na akatokea pembeni, na ni miongoni mwa nyota ambao wanafanya vizuri kwenye klabu ya ASEC Mimosas kwa sasa pale Ivory Coast, na Yanga wamevutiwa nao kutokana na aina ya uchezaji wake, lakini pia wakireflect na falsafa ambayo wao wako nayo.
Okay. Okay. Yes.
Juu katika siku za karibuni Yanga wamekuwa na falsafa ambayo inataka watu ambao kwanza wana uwezo mkubwa wa kuweza kumiliki mpira, lakini uwezo wa kupiga pasi, lakini yeyote ambaye anakuwa yupo katika eneo la katikati kwenda mbele awe na uwezo pia wa kuscore ili kutengeneza mgawanyo wa magoli kutoka kwenye kila eneo la kiwanja.
Ndio. Ndio. Vyanzo vyako vinaripoti vipi juu ya mchezaji huyu kuhusishwa na klabu ya Yanga Eka Angel? Ni kweli kwa mujibu wa vyanzo vyako kuna hizi taarifa ama fununu ya kwamba anatajwa tajwa sana ndani ya klabu ya Yanga?
Ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatupiwa jicho kama sio kufuatiliwa, kwa sababu ukiangalia Yanga wanachokifanya kwa sasa ni kuhakikisha kwamba timu yao wanakwenda kuifanyia mabadiliko makubwa. Kuna usajili nyingi za kuja kutokea, kwa sababu wanaamini kwamba project ambayo walikuwa nayo katika misimu minne iliyopita ni kama imefikia katika hatua ya mwisho, haiwezi kuwapeleka tena mbele zaidi ya pale.
Okay.
Kwa hiyo watakuwa na mabadiliko makubwa, na miongoni mwa eneo ambao wanakuwa wanaangalia ni pamoja na kumwangalia mchezaji na wengine wengi ambao tunawafahamu, lakini bado mmoja hujafika.
Okay. Ndio.
Lakini kimsingi kweli yupo kwenye rada za klabu ya Yanga, lakini pia wanakuwa wakipata usaidizi mkubwa kutoka kwa baadhi ya maofisa ambao wapo katika pale ASEC kutokana na maelewano ambayo walikuwa wametengeneza kipindi ambacho wanamchukua Zouzoua pamoja na Ziki.
Ndio. Ukimtazama ni kweli miongoni mwa wachezaji ambao huenda wanahitajika sana kwenye kikosi cha Yanga kwa mujibu wa aina ya mchezo ambao wanacheza, hama tofautiani sana na baadhi ya wachezaji ambao wako ndani ya Yanga, na Yanga sasa labda watazame mbele zaidi na si kwake.
Nafikiri kuna siku nilitoa comment nikasema kwamba unapokuwa unatamani kuweza kwenda katika level za juu, unapoitamani nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, unapoitamani finali, ni lazima uweze kuakisi nyota ambao utakwenda kuwasajili.
Yes.
Kwa unapomzungumzia Eka Angel ni miongoni mwa wachezaji ambao kama Yanga watafanikiwa kumsajili, yatakuwa ni yale mwendelezo wa malengo ambao wako nayo kuhakikisha kwamba katika miaka karibuni wanakwenda katika hatua nusu finali kama sio finali. Ni sajili ambazo zinapokuja unakuwa huna doubt, isipokuwa tu utategemea kuweza kuwa na mwalimu atakwenda kumtumia katika maeneo gani ili kufanya timu yake iweze kuwa imara na ubora zaidi.
Okay. Ni kwa asilimia ngapi unafikiri dili hili linaweza likakamilika, kwa sababu inavyosemekana Young Africans wameshaanza pia kutengeneza mazingira sawa ili kipindi cha usajili watu wasiwe na kazi ya kwanza kutafuta wachezaji, kazi iwe ni moja tu, kuwasainisha ama kuwatangaza wachezaji ambao wameshakwisha wasainisha. Kwenye vyanzo vyako kuna asilimia ngapi li dili labda linaweza likatiki?
Kwa mujibu wa chanzo changu cha kuaminika ambacho kipo nchini Ivory Coast, kinafanya kazi kwa ukaribu sana katika mataifa ya Ivory Coast, Senegal, Burkina Faso na Ghana, kimeniambia almost ya 80% ya hii dili ni kama inakwenda kumalizika.
Yes. Ala.
Kilichobakia tu ni mambo madogo madogo baina ya mchezaji na klabu yake mpya, ili msimu unapokuja aweze kuvaa jezi ya kijani na njano ambayo ni miongoni mwa jezi ambazo kwa sasa zimekuwa za thamani kubwa katika bara la Afrika.
Ndio. Nini hasa nacho cha tofauti wachezaji wengi labda wanakosa na wanahisi akija pale Yanga hiki kinaweza kikawa kitu bora sana kwake na kitaongeza thamani ya kwake na klabu ambayo anakwenda kuichezea kwa maana ya Yanga?
Ubunifu, hiyo ndio kitu kubwa.
La.
Ni mchezaji ambaye ana maarifa makubwa sana. Unajua kuna wakati unatembea kwenye mbinu za walimu, lakini kuna wakati inatakiwa uweze kuwa na vitu ambavyo vitakufanya uwe una umaalum. Kwa hiyo ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa na vitu vingi peculiar ambavyo huwezi kuviona kwa mtu mwingine.
Okay.
Yeah.
Nani hasa ambaye yupo kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara huenda anafanana naye na sisi ambaye tusiomjua vizuri, tukimuona huyo mchezaji basi tumemuona Angel?
Kuna karakta za Pacome, kuna karakta za Azizi, kuna karakta za Aucho.
Okay.
Sasa ukichukua ukatengeneza huo mchanganyiko ndio unakwenda kumpata Eka Angel.
Okay.
Yeah.
Na kwako kama hili dili litakwenda kutimia, unalipa asilimia ngapi kwenye zile 100%? Yani Yanga watakuwa wanakwenda mbele ama wanarudi nyuma? Kwa sababu ASEC tushazoea kuona wachezaji hao akina Pacome wamekuja hapa, akina Kiazizi, akina Kwasi Tohora yao, na huyu pia anatokea pale pale ASEC Mimosas. Kama hili dili litakwenda kutimia, kwako ni dili la asilimia ngapi na Yanga watakuwa wamefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Mimi nafikiri ni dili ambayo nakwenda kama ilikwenda kutimia nalipatia 90%.
Okay.
Kwa maana kwamba Yanga watakuwa wamekwenda kufanikiwa. Ujue unapofanya replacement ya wachezaji, hakikisha kwamba unachukua mtu ambaye anakuwa ana kitu cha ziada tofauti na yule ambaye unakuwa umemuondoa. Ndio maana kufanya replacement inakuwa jambo la ajabu kama unakwenda kusajili mchezaji ambaye atakuwa either ana match kwenye the same form au quality ambayo alikuwa nayo aliyoondoka, au akawa yuko chini.
Yes.
Kwa ukiangalia usajili huu unakwenda kuongeza kitu hasa kwa klabu ya Yanga kwa mantikio na kwenda kuwapatia 90% mpaka 95, atakwenda kupiki na atakwenda kumatch kwenye kile ambacho mwalimu alionaye atakuja katika timu yao ya Yanga.
Ndio. Kuna taarifa pia za baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana wanafanya vizuri sana, lakini inasemekana huenda wakaondoka. Miongoni mwao ni mchezaji kama Maxi Mpia Nzengeli. Kwenye vyanzo vyako kuna taarifa yoyote labda ya Maxi Mpia Nzengeli na Young Africans huenda ndoa yao ikafika mwisho mwishoni mwa msimu huu?
Nina taarifa za wachezaji kama wanne ambao wanaweza wakafikia mwisho wa na klabu ya Yanga, lakini kwa maana ya kwamba kwa maana ya kibiashara. Kwa hiyo nafikiri Maxi ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa wakizungumziwa kwa sababu kuna timu zinamhitaji.
Yes.
Unajua kuna kuondoka kwa sababu unataka kuondoka.
Yeah.
Kuna kuondoka kwa sababu timu inahisi kwamba hauna kitu cha zaidi cha kuofa, na kuna kuondoka kwa sababu kuna biashara inataka kufanyika. Kwa hiyo usajili wa Maxi, kuna timu ambazo zimekuwa zikileta ofa nono ambazo nafikiri management ya Yanga ukiziangalia wanahisi kwamba hawatakiwi kuzilazia damu, kwa maana kwamba wanaweza wakafanya biashara wakatengeneza fedha na bado wakapata mchezaji mwingine ambaye atakuwa na level ya juu.
Ndio. Yes.
Na ndio maana ukiangalia leo hii wameanza kuangalia watu kama kina Eka Angel kuhakikisha kwamba wanakuja kureplace kama ikitokea biashara ya Maxi imekwenda kufanikiwa.
Yeah. Ukiangalia kiwango cha Maxi Mpia Nzengeli, uhitaji wa Yanga, ni nyakati sahihi kweli za Young Africans kuridhia kumuachia mchezaji huyu, ijapokuwa tunasema mpira ni biashara kwa sasa.
Nimezungumza hapa kwamba kuna wakati lazima uangalie both sides, kwa maana kwamba yupo kwenye kiwango bora, lakini je, akiwa katika hiyo piki dili ambayo inakuja, ukiamua kuiachia utakuja tena baadaye kuipata tena dili kama hiyo?
Yes. Yeah. Ndio.
Au je umwachie alafu utafute mtu mwingine ambaye atakuja kuofa kitu zaidi kuliko kama alikuwa anakitoa? Kwa hiyo ni biashara ambayo lazima upime katika maeneo yote.
Okay.
Yaani kama unaamua kuuza, basi lazima uwe na assurance ya kupata bidhaa nyingine ambayo itakuwa na ubora kuliko ile uliyoiuza. Kwa hiyo kwanza lazima umefanya scouting ya kutosha, umegundua na ukiangalia Yanga wana majina kama manne ambayo nikiangalia yana level ya juu kidogo kuliko Max ambayo yuko nayo.
Okay.
Unaelewa sijui ni wachezaji wakubwa.
Yes.
Kwa hiyo ni vema Ukafanya biashara ambayo itakupatia faida, lakini pia klabu itakwenda kupata proper replacement kwa mtu ambaye atakuwa ameondoka.
Ndio bwana, kwa Maxi Mpia Nzengeli ni porojo porojo tu ambazo tumepiga, lakini Eka Angel ndio ambayo amefanya mimi na Dominic Salamba tukutane nyakati hizi na tuzungumze juu ya dili lake hasa kuhusishwa na klabu ya Yanga. Dominic Salamba, kwa uchache sana tumalizie ndani ya Jamvika na Salamba, shughuli imekaje huko? Kwa sababu mechi nyingi zinaendelea kuchezwa, lakini watu bado tunahitaji maokoto ya Jamvika na Salamba.
Nafikiri maokoto yapo, maokoto yameendelea kutoka siku hadi siku, wiki hadi wiki, mwezi hadi mwezi.
Yes.
Cha kufanya tu ni wewe kuendelea kutufuatilia. Cha msingi unachukua simu yako, whether iwe ni Android au simu ya kitochi, unaandika nyota 150 nyota 50 nyota 1 leli, then namba ya kampuni 610 251 28.
Okay.
Kisha baada ya hapo unaingiza kiasi.
Yes.
Kwa siku ni shilingi 1000, wiki 5000, mwezi 15,000 na wale VIP ni shilingi 30,000. Kisha utapokea ujumbe kutoka Salamba TV na Selcom kwamba tayari umejiunga na umekuwa ni memba wa Jamvika na Salamba.
Mimi nikushukuru sana.
Karibu tena.
Endelea kujamvika na Salamba kwa sababu huu ndio ufalme wa maokoto na wajanja wote tuko huku, wewe tu peke yako. Kama bado basi unachelewa sana. Fanya kufanya ni hivyo ambavyo umeelekezwa, lakini pia una nafasi kubwa ya kutembelea kwenye mitandao mbalimbali, ule wa Jamvika na Salamba Instagram, lakini bila kusahau unaweza kuingia YouTube huku huku ukaandika po Salamba TV, pia yako maelezo ya kutosha, na ile peji mama ya Dominic Salamba pia kule kuko na taarifa hizo hizo zinazohusu mambo ya Jamvika na Salamba. Huku bwana, ufalme wa maokoto, na ndiyo maana sisi sote afya zetu zimekuwa njema kweli kweli. Hatunenepi kwa kuwa tunaumwa, ni kwa sababu ya maokoto yanayotokana na Jamvika na Salamba. Kwa heri. Kutana na MC Cisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Cisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Cisco J_5, MC Cisco Master of Ceremony.